Naomba tukae. Asante Pastor kwa kunikaribisha mahali hapa. Kama vile mmesikia pastor wenu akisema, tumetoka mahali pamoja, tumekulia mahali pamoja. Mungu akanisaidia na akamsaidia. Yeye akakuja pande hii, mimi nikabaki huko. Nimebaki huko mahali panaitwa Sultan Hamud. Sultan Hamud ni mji ambao kwa njia ukienda Mombasa. Kama vile mnajuanga every December ilikuwa lazima akuje pande hiyo. Tulikuwa na mkutano ambao tuna mkutano huwa tunafanya kila December. Na pastor wenu amekuwa one of the speakers ambao tunampenda sana. Pastor wenu anapendwa huko nyumbani. Na nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa baraka kwetu huko, na pia ni rafiki yangu sana. Na mimi nilichukua leave ya wiki 3. Nikasema nataka kwenda kupumzika. So nikaanza kutafuta niende wapi? Niende Mombasa, niende Katoloni, niende, nikasema wacha nifike nikuje kujificha huku. Si mahali ambao nilikuwa nataka kwenda, sikuwa nataka watu wajue niko wapi, isipokuwa familia yangu na few leaders of the church. Nikawaambia naenda. So nilikuja kwake na akaniweka hapo kanisani. Hivyo niko hapo kanisani. Amen. Nilikuwa nataka nisisumbuliwe. Kuna mambo yalikuwa yamepita in my mind na katika maisha yangu. Nikasema kanisa naacha. Mke wangu nilipomwambia napeana kanisa, kanisa kweli? Unapeana kanisa? Nikamwambia ndio. Lakini nilijua kitu kimoja. Ni vizuri kurudi Jordani mahali ulipata nguvu za kuinuka katika huduma. Kwa hivyo niko hapa, niko Jordani sasa. Ninataka kubatizwa upya. Nataka Lazaro akafufuke. Amen. Now, kwa sababu nimekuta ni masaa, nataka niongee mambo machache, alafu sote tutabarikiwa. Mimi napenda kuhubiri Kiswahili. Naamini kila mtu anasikia Kiswahili, si ndio? Anaelewa. Kwa hivyo nitahubiri Kiswahili na Mungu atatusaidia. Asubuhi wakati pasa alikuwa anahubiri, kuna mambo yalichanganya ama yalikoroga moyo wangu. Na nikasema, nikaunganisha na kile ninataka kusema leo. Nikasema nitaendelea kutoka mahali aliachia. Sema amen. Nataka tuende pamoja na wewe katika kitabu cha Marko sura ya 10. Marko sura ya 10. Nataka usahau na mwalimu ambao mko naye. Hiyo pasa wenu ni mwalimu. Na kwa hivyo nataka msahau na huyo. Nataka muone huyu sasa. Amen. Muone vile nalimanga. Maana kila mtu ana vile anafanya kazi. Na hiyo kazi kama inampa chakula haina shida. Si ni kweli? Kwa hivyo naamini ya kwamba Mungu atanisaidia nifanye kazi. Maana kazi ya mhubiri ni kuhubiri. Amen. Sema mhubiri hubiri. Hallelujah. Basi nataka tuende katika mstari wa 40, 46. Maandiko yanasema, And they came to Jericho as he went out with his disciples and a great number of people. Blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the roadside begging. And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, "Jesus, you son of David, have mercy on me." And the men charged him that he could hold his peace. But he cried the more a great deal, "You son of David, have mercy on me." And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, "Be of good comfort, rise, he calls you." And he, casting away his garment, rose and came to Jesus. And Jesus answered and said unto him, "What will you that I should do to you?" The blind man said unto him, "Lord, that I might receive my sight." And Jesus said unto him, "Go your way, your faith has made you whole." And immediately he received his sight and followed Jesus in the way. Sema amen. Hallelujah. Na ujumbe wangu leo ni ya kwamba Mungu atakuja kwa njia yako. Mungu atakuja on your way. Ninapozungumzia hiyo, namaanisha Mungu atakuja to your situation. Mungu ana tabia ya kutembelea watu. Sema amen. Mungu ana tabia ya kutembelea watu. Na huenda siku ya leo ukawa mmoja wa kutembelewa. Na kwa hivyo kama unataka Mungu atembee katika maisha yako, ni lazima uelewe ya kwamba anakupenda. Amen. Mungu akitembelea mtu, Mungu akitaka kuja katika maisha yako, ni kwa sababu anakupenda. Namba mbili, ni kwa sababu anakujali. Namba tatu, ni kwa sababu anakuhurumia. Amen. Na kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba tuna Mungu ambao anapenda maisha yetu sana. Hallelujah. So ndipo Mungu akuja katika your situation, ndipo Mungu akuweze kuja katika maisha yako, ni lazima ufanye mambo fulani katika maisha yako. Ni lazima kitu cha kwanza uelewe ile hali unayepitia. Amen. Elewa na hali ambao unapitia. Kama uelewi na hali ambao unapitia, Mungu itakuwa ngumu kuja kwako. Amen. Cha pili, ukitaka Mungu akuje katika maisha yako, atembee kwako, ni lazima ujiweke mahali pazuri. Position yourself in the right place. Maana Mungu hakujangi kila mahali. Mungu anakujanga mahali specific. Na ndio Biblia inasema wakati wa Mungu alipoumba Adamu na Eve, alikuwa anawatembelea katika shamba la Edeni. Ni kweli? Kwa hivyo Mungu hakujangi kila mahali, kuna mahali specific. Kwa hivyo jiweke mahali Mungu atakuja. Amen. Namba ya tatu, believe God. Kila ambao ulikuwa unataka atafanya. Amen. Nataka uamini na uwe na imani ya kwamba kile Mungu atakujia kwako atafanya. Now, tukiwa nimelete hii, nataka tuchukue hii story ya this guy.
Ambao tumesoma katika kitabu cha Marko. Maandiko yanasema Yesu akaingia katika mji wa Yeriko. Akaingia. Na alipokuwa anatoka akapata jamaa ambao ana jina anaitwa Batimayo mwana wa Timayo. Hebu nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Yesu hakuwa anakaa Jericho, alikuwa anapitia Jericho. Ni lazima kwanza uelewe Jericho inamaanisha nini. Jericho ni kitu gani kilikuwa kinafanyika Jericho? Unakumbuka katika historia ya Biblia ya kwamba Jericho ilikuwa ni mji wa kwanza yule ambao wana wa Israeli walipigana wakashinda wa kwanza. Na Mungu alikuwa anasema kwamba msichukue chochote katika mji huo. Na maandiko yanasema ni kama ilikuwa first fruit ya ushindi wa wana wa Israeli. Na maandiko yanaongea juu ya mtu alikuwa anaitwa Akan. Yeye aliiba, alificha. Nataka kukuleta hapa kwa Jericho, maana nilipokuwa nikiangalia Jericho kuna mambo mengi nimeona hapo. Ndio sababu Yesu angetaka kukaa hapo. Jericho, Akan alilaaniwa hapo, alipigwa hapo. Nataka uone hii. Jericho si mahali pazuri sana. Kulingana na Biblia nilipokuwa nikiangalia, si mahali pazuri sana, si mahali pa kupendeza. Ndio sababu Yesu alikuwa anaingia na akai. Now, unakumbuka Jericho, Biblia inazungumza juu ya mtu alikuwa ametoka Yerusalemu. Anateremka wapi? Nataka tuhubiri pamoja jamani. Alikuwa anatoka wapi? Anateremka wapi? Alipatana na nani? Na wakora, wezi. Kwa hivyo Jericho ni mahali pa wezi. Ehe. Na ndio sababu Yesu angekaa hapo sana, maana ni mahali pa wezi. Unakumbuka mzee mmoja anaitwa huyu ambaye alikuwa tajiri sana, alikuwa mtoza ushuru, alikuwa anaitwaje? Zakayo. Alikuwa mwizi. Kwa hivyo Jericho, huo mji haukuwa poa. Na ndio sababu Joshua aliulaani. Alisema mtu atakayejenga mji huu atajenga na mtoto wake wa kwanza, ataweka malango yake na mtoto wake wa mwisho. Na maandiko yanasema miaka ikasonga, ikasonga. Joshua akatawala, Judges wakaingia, Samueli akaingia, Sauli akatawala. Na wakati wa Daudi, jamaa mmoja akainuka akasema najenga. Na ile prophecy ambayo Joshua aliyelizungumzia likatimia kwa huyo mtu. Kwa hivyo hii Jericho ni mahali pabaya. Na ndiyo sababu nilipokuwa nikiangalia maandiko haya nikaona ya kwamba Mungu alisababisha Jericho kuwa mbaya. Ndio sababu tunapata jamaa anaitwa Batimayo mwana wa Timaeus, kipofu, mwombaji. Nataka nitoke hapo nikuonyeshe kitu kingine. Batimayo alikuwa kwa njia. Batimayo alikuwa anawekwa na watu kando ya njia. Ninataka kuzungumzia juu ya mtu ambao amechoka na hali za maisha yake, hali ambayo anapitia. Nataka kuzungumza na mtu kama huyo. Maandiko yanaongea juu ya this guy. Kila siku asubuhi mpaka jioni watu walikuwa wanambeba wanamweka pale. Kazi yake ilikuwa ni kuomba. Ni kwa sababu alikuwa kipofu. Ni kwa sababu hakuwa anaona. Lakini nataka kukuonyesha mambo fulani. Ni lazima ujue ya kwamba mtu akiwa kipofu kuna mahali hawezi kwenda bila yeye kupelekwa.
Haleluya. Kuna mambo hawezi kufanya isipokuwa kuna vipofu wengi nimeona siku hizi. Kuna ndugu moja anaitwa Sam. Sam hukuja wakati wa nina crusade. Huyu ndugu anajua keyboard yote, yeye ni kipofu. Lakini unaweza kuwa kipofu cha macho, lakini wewe si kipofu cha kiroho. Amen. That guy alikuwa katika njia, amepaki pale. Maisha ya parking. Kuna wandugu ambao maisha yao yako pale, hawezi songa. Ninataka kuongea na ndugu ambao maisha yake yamekwama. Maisha yako kama umekwama, Mungu anakuja kwa sababu kuna kitu unatamani. Sikupenda kwa Batimayo kukaa pale. Sikupenda kwako katika hali ulioko. Ninajua kuna watu wengi wanapitia hali ngumu katika maisha. Lakini hebu nikuambie, kama katika maisha yako umetamani Mungu akuje, atakuja. Kama umetamani, nataka nikuambie, kama utaweka tamaa, maisha yako itabadilika. Ninajua tunaabudu Mungu ambaye anabadilisha mambo. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu anayetuhurumia. Mungu wetu ni Mungu anayetujali. Mungu wetu ni Mungu anayeona hali tunazopitia. Na mchana wa leo nataka nikuambie, huenda watu wamekuweka parking, huenda watu hawakuoni kama wewe ni kitu, lakini kuna Mungu anayekujali. Amen, amen, amen. Huenda uko katika hali ambao huko sahihi kwa siku nyingi, lakini Mungu anakuja. Amen. Nasema Yesu anakupitia leo. Yesu ako katika mission ya kupitia watu. Hata mchana wa leo atakupitia. Hali yako si ngumu kiasi ya kwamba Bwana hawezi akaifikia. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka uamini ya kwamba Mungu, kile unachotaka Mungu anaweza. Mtu wa Mungu, nataka uamini. Nataka ujue kwamba hakuna kitu kisiyowezekana kwa Mungu. Batimayo alipitia kipindi kigumu. Naamini Batimayo hakuwa kijana. Zile picha tunaona katika video, tunaonanga akiwa mzee. Hii ni kumaanisha huyu mtu amepitia maisha magumu katika hali yake. Na siku moja maandiko yanasema aliposikia Yesu anatoka Jericho. Angalia. Akasema kwa sababu anapita hapa, this is my opportunity. Hallelujah. Akasema hii sitamiss. Opportunity hii sitamiss. Maana nimejua Yesu anapita hapa. Na kwa sababu ana watu, na nimesikia ripoti yake, nimesikia vile ameponya wengine, this is my opportunity. Nataka kukuambia mtu wa Mungu uliyeko hapa, hii ni siku yako ya kupokea kile unachohitaji. Usimiss this opportunity. Maana Bwana anatembelea watu wake. Maana Bwana anaponya watu wake. Maana Bwana anainua watu wake kwa jina la Yesu. Sema amen. Batimayo akasema siwezi nikamisi. Akasema ndio huyo anapita. Na maandiko yanasema akaanza kupiga kelele. Hebu sikia mtu wa Mungu. Kwa nini Batimayo apige kelele? Alikuwa amechoka na hali ambayo alikuwa anapitia. Zone na kigamba, nisikune kineno. Haleluya. Mpendwa, ndipo Mungu akuje katika situation zako, katika hali zako, katika shida zako, katika kilio chako. Ni lazima kutoke katika moyo wako uchoke na hiyo hali ambayo unapitia. Ni lazima uchoke. Ni lazima useme jambo hili si langu. Hali hii ninayopitia si yangu. Nakumbuka mchungaji mmoja ambao alilelewa katika umaskini. Na siku moja akagundua kumbe Yesu aliniokoa maisha yangu yabadilike. Na akaja kanisani na akajishika tumbo na akasema kila umaskini lazima utoke. Akaombea, akajiombea, Alipokuwa akiomba akaanza kujitapikisha, akatapika, akatapika. Hey, hey. Akasema umaskini si hali yangu, shida si sehemu yangu. Haleluya. Hebu nikwambie, kama hujachoka na hali unayopitia, iwe ni ya kifamilia, iwe ni ya kikazi, iwe ni magonjwa, iwe ni lahana za kizazi, nakwambia kama hujachoka haitaondoka. Lakini Mungu anatutembelea leo. Amina, amina, amina. Nasema Yesu lazima atutembelee. Tumekuja hapa katika uwepo wake, ni lazima tufanyie kitu kipya. Haleluya. Sema Yesu utanifanyia kitu kipya leo. Haleluya. Batimayo akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sikizeni watu wa Mungu. Nilikwambia Mungu lazima akutembelee kwa sababu anakujali na anakuhurumia. Kwa nini alisimama? Okay, sitaki kwenda huko mbali. Nataka nije hapa kwa mstari huu. Maandiko yanasema alipoanza kupaza sauti, watu wakamnyamazisha. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, kama mambo yako si mazuri, usinyamazishwe na mtu. Kama hujaingia katika level ambayo unataka kuingia, mtu yeyote asije akakufariji. Usifarijike na kile kidogo ulicho nacho. Usifarijike kama wewe unaomba. Haleluya. Kama wewe uko katika shida, kama wewe ni mgonjwa, hakuna mtu anastahili kukufariji. Nimekuja nikuambie kila ambao unapitia si sehemu ya maisha yako. Kama ni ugonjwa si sehemu ya maisha yako. Kama ni umaskini si sehemu ya maisha yako. Kama ni madeni si sehemu ya maisha yako. Usinyamazishwe. Jamaa alisema no, kile ninapitia ni mimi, si wewe. Nilitoka nyumbani. Nilipofika huku ndipo nilipigia watoto wangu. Nikamwambia niko huku. Na moja nikamwambia, unajua kile kimetoka nyumba? Unajua kile kimenifanya niache kanisa? Ni kwa sababu kuna eneo ya maisha yangu nimeona haiendi vizuri. Nikamwambia naona I'm a failure. Akaniuliza, "Daddy ni wapi?" Nikamwambia 1 2 3. Unajua kile aliniambia? "Daddy, you are a strong man. Usivunjike moyo." Na usiku huo Mungu akanitembelea. Nilikuwa na shida, kila ambacho kilikuwa nanifanya saa ingine nitoroke ni kwa sababu kuna mambo nilikuwa naona hayaendi vizuri. That same night Bwana akaja kwangu akaniambia, "You are a prophet to the nations." Nikasema hii ni kitu gani sasa? Maisha yangu nasikia iko hivi, lakini kumbe Bwana naye anaona kingine. Kila pastor wenu alikuwa akizungumza, unaona hii na kumbe Mungu anaona kingine. Na nikatiwa moyo. Hebu niwaambieni watu wa Mungu, usifarijike. Kuna watu ambao wanapenda kuzima wengine. Tulipoanza kujenga wa church, tuliweka msingi 860,000 zikaisha kwa msingi. Pastors walinivunja moyo. Pastors walinivunja moyo. Wakaniambia, mchungaji, hii utaweza? Hii kitu ya milioni 30 hii utaweza? Nikawaambia kuna kitu na kuna sauti nilisikia, na hiyo sauti ndio nataka kufuata. Bwana aliniambia ukinijengea nitakujengea. Na kwa hivyo sitaki kujua mahali Mungu atatoa pesa za kukamilisha hii. Hebu niwaambieni watu wa Mungu, usifarijiwe. Watu wasikupigie kelele. Watu wasiongee yale ambao hayana maana katika maisha yako. Watu usiende na mtu ambao anaongea kinyume na wewe. Haleluya. Sikizeni watu wa Mungu. Usifanye rafiki na mtu yeyote. Tambua marafiki wako. Tambua.
Maana kuna watu kazi yao ni kushusha wengine chini. Ukiwaeleza kile wanataka kufanya, wanaenda wakitangaza ya kwamba huyu anajifanya. Ni kweli? Anajifanya. Anajifanya. Pendwa, kama hujafika katika level ambayo Mungu anataka ufike, usinyamaze. Sikia, usinyamaze. Nyamaze. Usiridhike na hali ambao uko sahihi. Usiridhike. Kama umepata kagari kadogo, usiridhike na hiyo. Kuna wanaume wana gari kubwa. Kama umepata ploti, usiridhike na hiyo. Nataka uwe landlord. Usiridhike na vitu ndogo ndogo. Usiridhike. Siku yale nimekuja kukuambia wachana na roho ya kuridhika. Na watu wakikuambia uko sawa, wewe umepata kaploti, mimi naombanga hata kidogo. Wachana naye, wewe si wa hapo. Bwana Yesu na asifiwe. Batimayo alikataa kunyamazishwa. Na mimi nimekataa kunyamazishwa. Siku moja mtu mwingine alikuja, kuna kitu kilikuwa kinaendelea in the church. Na akaja akaongea akaniambia, mchungaji, unajua hatuwezi tukahubiri pale sokoni. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu ile story inaendelea. Sunday nikawaambia vijana wangu, vyombo sokoni. Vyombo sokoni, tunaenda kuhubiri sokoni. Ili tunyamazishe huyu anasema hatuwezi kuhubiri sokoni. Kwa nini tunasikia sauti za adui kila mara? Usisikie sauti ya kukuvunja moyo. Batimayo alipigana na hiyo, akasema no, Yesu mwana wa Daudi rehemu. Alijua huyu anayepita ndiye msaada wangu. Injili ambayo inahubiriwa ndiye msaada wako. Imebeba uponyaji, imebeba kila kitu katika maisha yako. Sikiza mtu wa Mungu, kilio cha Batimayo kilikuwa tofauti na cha watu wengine. Kuna watu wengi walikuwa na Yesu na Yesu hakusimama kwa sababu yao, lakini kilio cha Batimayo kilikuwa na mguzo. Nataka kila mara unapoomba, unapolia mbele za Mungu, kilio chako kiwe tofauti. Maandiko yanaongea juu ya mama aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12. Na maandiko inasema watu wengi walikuwa wakimguza, lakini mguzo wa huyo mama ulikuwa mguzo tofauti. Si wewe mtu wa kipekee wa kufanya mambo ya kipekee siku ya leo. Hebu kilio chako kisikike. Hebu Bwana akuje katika maisha yako. Bwana akutembelee katika hali ngumu ya maisha. Sema amen. Hallelujah. Na maandiko yanasema Yesu akasimama na akasema huyu mtu aitwe. Na the same people waliokuwa wakimnyamazisha wakamuita. Hebu nikwambie, watu wana madharau. Watu wana madharau. Si kama umeshadharauliwa kiasi ya kwamba unaona hauna maana. Watu wanakuita majina, unafikiria hauna maana. Lakini kitu kimoja nimekuja kujua, kama kuna watu ambao wameassigned kuelekea maisha yangu kunileta chini, hawatatoboa. Amen. Hawatatoboa. Sikiza, Biblia imerecord vizuri ya kwamba huyu ni Batimayo mwana wa nani? Inamuita kwa jina. Lakini walipoenda kwake walimuita kipofu. Yaani walimuita jina ya madharau. Hawakuwa wanajua ya kwamba huyu mjamaa hana imani ya kumtoa katika hali yake. Sikizeni watu wa Mungu, usikubali mtu akudharau. Usikubali. Kama kuna kitu ambao nimekataa ni kudharauliwa. Sitaki mtu adharau maisha yangu. Sitaki. Lakini ukinidharau najua kuna mahali naweza kwenda kujificha. Na basi Biblia inasema kwamba alipoambiwa anakuita, alitupa nguo yake kando na akakimbia. Sikia mtu wa Mungu, Yesu hakuwa peke yake. Yesu alikuwa na watu na umati wa watu, na Yesu alikuwa amefunikwa. Lakini Batimayo asiyekuwa anaona, maandiko inasema alienda kwa Yesu. Aliendaje?
Maana mahali sauti ilitokea, hapo ndipo alipima. Alisema ninaenda hapo. Na maandiko yanasema akafika kwa Yesu. Haleluya! Akafika kwa Yesu. Unajua kuna kitu watu hawajui. Kuna kitu Batimayo alitambua. Nimefika kwa Yesu. Nimefika kwa nguvu zangu. Nimefika kwa msaada wangu. Nimefika mahali kuna mamlaka. Nimefika mahali kuna pesa zangu. Nimefika mahali panaofaa. Haleluya. Watu wengine wakie katika kanisa wanacheza. Wanacheza na Yesu. Haleluya. Sikiza. Kama uko hapo usicheze. Yesu ni hazina ya mbinguni. Ndani yake kumefichika kila kitu. Haleluya. Kwa Yesu kumefichika everything. Sikiza mtu wa Mungu. Batimayo alitambua. Sio unapokuja kanisani unatambuanga nini? Sijui unapokiri ya kwamba umeokoka. Ni kitu gani unakiri? Batimayo alitambua. Nimefika na sitoki. Nimefika na maisha yangu yabadilika. Nimefika upofu wangu unaondoka. Nimefika aibu na story yangu haitakuwa vile ilivyokuwa. Nimefika. Haleluya. Na siku ya leo Bwana amefika kwako. Katika situation ulioko, Yesu yuko hapo. Maandiko yanasema hata kama ni kumpapasa papasa utampata. Sikia mtu wa Mungu. Batimayo alitambua. Maisha yangu imebadilika. Maisha yangu imebadilika. Si maisha yako yabadilike? Sikia. Waliyekuwa wanamuita kipofu wanamuona na Yesu. Na huenda wao hawakuwa karibu naye, lakini yule ambao walikuwa na mdharau yuko kwa Yesu. Alijua kwamba nikiwa na Yesu nina kila kitu ninachohitaji maishani. Sikizeni watu wa Mungu. Maisha katika Yesu ni mazuri. I tell you. Maisha. Nilipokutana na hawa, nilikuwa naendesha kabaiskeli. Na nikiokoka ilikuwa kama chokora. Siku ya kwanza ya kwenda in the church, maana nilikuwa na shati moja, just shati moja na longi moja na kiatu ambao nilinyang'anya jamaa. Nilifanya kumnyang'anya na nikamlipa, nikampatia 60. Ndio nilienda church naye. Mahali nilikuwa nalala ilikuwa mattress ilikuwa nusu. Nusu. Sikiza. Blanketi tulikuwa nayo ilikuwa na chawa. Mahali nilikuwa nalala jamaa mwingine. Nilipoenda kanisani nilichukuliwa chawa. Maisha. Lakini nilipogundua ya kwamba kumbe maisha ukija kwa Yesu inabadilika. I tell you, kuna kitu kizuri kama kukaa kwa Yesu. Batimayo alitambua. Wewe uliokuwa hapa, Yesu atabadilisha maisha yako. Amen. Atabadilisha. Hallelujah. Sikiza. Maandiko yanasema Yesu alimuuliza swali. Kumbuka kuna kitu nilikuambia ya kwamba lazima uelewe na situation you are in. Ndipo Yesu akija akikuuliza umueleze. Wache kutapatapa. Mueleze hali ambao unapitia. Maandiko yanaongea juu ya jamaa ambao walienda kukopa choka na ikaingia kwa maji. Walipoulizwa na mtu wa Mungu imeingilia wapi? Walisema ni wapi? Hii ni kumaanisha hakuna kutapatapa. Hali yako unaijua. Kwa hivyo jamaa huyu alikuwa anajua kila anapitia. Alijua maisha yake yakoje. Na alipoulizwa nataka nikufanyie nini? Akasema nataka uone.
Amen. Nataka kuona. Hakuwa anataka pesa, alikuwa anataka kuona. Maana ukiona utajua mahali pesa zipo. Ukiona utaona shamba. Ukiona maisha yako yanabadilika. Sikiza. Nataka kuongea juu ya upofu huu wa kiroho. Maana watu wengi wako kanisani, they are blind, hawajaona. Hawajaona. Kuna watu kaa kanisani wakiomba, lakini ni maskini. Oh. Hallelujah. Ilikuwa na dada moja akishika hii mic hivi, anaimba mpaka unaona jasho linatoka. Lakini tukimaliza ibada niambia mchungaji tafutie katiketi. Akitaka kuja kanisani, pastor nitumie kafea. Na nikajiuliza, mbona huyu dada maisha yake yako hivyo? Nikajua ya kwamba kuna watu na upofu wa kiroho. Leo nimekuja kutoa kila ambao kimekushika usione. Batimayo alijua huyu akinifungua macho maisha yangu inabadilika. Kile changu nitakipata, kile changu nitakuwa nacho, mahali nahitaji kwenda nitaenda. Haleluya. Shetani ameiba mali kwa kanisa. Sikia. Shetani ameiba mali kwa kanisa. Juzi nilikuwa kwa pale kwa kule Rongai, na nikaambia kanisa hivi, a poor church haitakuwa na mguzo katika society. A poor church. And that's what na empower kila ndugu, kila dada awe na mali ili injili hii isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hii injili inahitaji watu walio na nguvu, na nguvu ya kanisa saa ingine ni pesa. Bwana Yesu na asifiwe. Maana ukiwa una mali huwezi toboa. Ukiwa unaniambia una imani, imani ilete kitu. Unaona kuniambia imani, imani unaamini nini? Kuna mahali imani haitasikizwa. Kuna mahali kila ambao ulicho nacho ndicho kitaongea. Bwana Yesu na asifiwe. Batimayo alisema maisha yangu yatabadilika nitakapoona. Haleluya. Paul anaongea na watu wa Efeso. Katika kitabu cha Efeso chapter 1 verse 15 na kuteremka mpaka around 20 hapo. Anasema niliposikia juu ya imani yenu na upendo wenu kwa wapendwa, siachi kuwataja na kuwaombea, ili Mungu wa baraka, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ufunuo na awape hekima. Amen. Na anasema ili macho yenu yafunguke. Your spiritual eyes. Funguke. Muone utajiri. Kumbe kwa Yesu kuna utajiri. Haleluya. Nasema kwa Yesu kuna utajiri. Wangapi wataki utajiri wa Yesu? Kama hutaki inua mkono. Lakini kama kuna kitu nataka ni utajiri huo. Nahitaji huo utajiri uliye katika mwito huu. Sikiza. Maisha ya mpendwa ni maisha yamekombolewa. Na ikiwa imekombolewa, wewe ni sehemu ya urithi wa mali ya Mungu. Na kwa hivyo hatuhitaji kuwa na watu in the church ambao hawaoni kile wanastahili kufanya. Kanisa haistahili kuhangaika tukiwa na watu ambao wanaweza kufanya kazi ya Mungu inuke. Bwana Yesu na asifiwe. Hatimaye akasema nataka kuona. Nataka kuona. Najua mtu akiwa kipofu anaweza kukosa kuona mali yake. Unakumbuka mama moja alikuwa anaitwa Hagar. Maandiko yanasema alitoroka na akaenda porini na mtoto. Na maandiko yanasema maji ikaisha. Maji ilipoisha wakapatwa na kiu. Na maandiko yanasema akaweka mtoto pale ili mtoto asikufe akiona. Na akakaa hapa. Na malaika wa Mungu akamtokea. Na akamwambia angalia kisima ndio hii. Katika hiyo nyika huyu mama mahali alikuwa akizunguka hakuona hiyo.
Kuna watu ambao hawaoni urithi wao. Nimekuja kujua hakuna mahali mtu ambao hawezi endelea. Hakuna mahali huwezi ukafanikiwa. Naongea na mtu. Sijui kama pastor unaongeanga hii. Lakini mimi nataka kuongea juu ya kufanikiwa kwa mtu. Funguka uone utajiri wako. Funguka uone mali yako. Funguka uone huduma wako. Wewe ustahili kuwa hivyo. Mtu aliye parking hataona vitu vingine. Mtu aliyekaa pale hawezi kuona kila ambao kiko nje. Mimi nataka kukuambia hivi, ukifunguka macho utaona rafiki yako. Utaona. Kuna dada moja alikuwa akiomba, Mungu si unibariki. Na hakuwa anajua kama hapo kwa kanisa kuna mume. Akakaa miaka mingi akitarajia wengine walio na magari, wengine walio na plots, wengine wanatoka to other churches. Hakuwa anaona kumbe mume wake yuko hapo. Funguka macho uone kile chako. Ona. Hallelujah. Macho. Kuna watu wanaenda Nairobi wanarudi hapa. Kumbe mali yao iko hapa. Mimi nilikimbia nikaenda si Mombasa, si Taita, nikaanza kuna wakati niliita huyu, tukaenda mahali panaitwa Chungaunga, kwa pori, mahali kuna ndovu, kuhubiri kwa pori hakuna watu. Nilikuwa nafikiri Mungu ameniita huko. Nikamtonga, tunabeba speaker kwa mabega na betri, tunaenda kuhubiri. Kumbe na nimeacha nyumbani. Kumbe Mungu anakuja kunibarikia nyumbani. Nimeacha ya. Mungu alipofungua macho yangu, ai, kumbe mali yangu iko hapa. Kumbe kuinuka kwangu kuko hapa. Funguka macho. Macho. Funguka macho. Na ukifunguka macho unaanza kubehave kama mtu ambao ni muungwana. Unaanza kufikiria kama mtu ambao ana Yesu. Hey, hallelujah. Sasa nimekutwa najenga nyumba kubwa. That's nice. Wacha watu wajua kwamba umefunguka macho. Kuna watu pale Rongai walikuwa wanafikiria utoboi, utatoboa. Wacha hiyo iwe landmark, watumishi wa Mungu wanaweza endelea. Na unaweza kuendelea mahali ulipo, hata kama ni pagumu unaweza kuendelea. As long as una Yesu, maisha yanabadilika. Nilijenga nyumba ya ghorofa. Niona hivyo. Watu wakaanza kusema sasa huyu anajifanya. Nimenunua kigari kingine. Nimenunua kigari kingine, watu wakasema angalia. Nikamwambia hapa. Shetani alikuwa amenifukuza nitoke huku, kumbe baraka zangu ziko hapa. Usifukuzwe na adui. Usifukuzwe. Usifukuzwe kwa kanisa hili. Unajua watu wanasema hiyo kanisa haina Mungu. Haina Mungu. Kumbe ni wewe una Mungu. Haujawahi jua ni wewe una Mungu. Ukisikia mtu anasema hiyo kanisa haina upendo wa ndugu hapa, ni wewe upendani. Na hiyo tabia. Hata hiyo kanisa hakuna mtu anaweza fanikiwa, utafanikiwa. Tutafanikiwa hapa hapa. Hapa hapa. Mungu akamwambia Isaka, usitoke hapa. Usiondoke hapa. Hapa. Usiende Misri. Dada, usitoke kwa wokovu, uolewe na mtu wa dunia. Juzi nilikuwa nahuzunikia dada mwingine. Ameacha Yesu. Ameshikana na kimzee kwa sababu kina pesa. Na nilikuwa namhuzunikia sana. Nikamuuliza, dada, kwa nini unaenda huko? Kwa nini unaenda huko? Yeye alikuwa na bwana, bwana akakufa. Badala ya kuomba Mungu ampatie bwana mwingine, ameenda kwa mzee wa mtu. Ni kwa sababu ana pesa. Na Mungu akaniambia huyu mtu ni adui kwa huyu mama.
Mwambie, nimemwambia akaniambia Mungu hiyo nitasoti na Mungu. Aliniambia hiyo nitasoti. Kwa hivyo achana na mimi. Achana na mimi. Mtasotiana kweli. Nakwambia mtasotiana. Sikiza mtu wa Mungu. Usitoke kwa wokovu. That's why Batimayo akasema nataka kuona. Nataka kuona mali yangu. Nataka kuona huduma yangu. Nataka kuona watoto wangu wakifanikiwa. Nataka kuona maisha yangu ikipanda. Nataka hii maisha ya kuombaomba, hii maisha ya kushikwa mikono sitaki. Nilimwambia msahau na pasta wenu. Mmesahau na pasta wenu. Kujeni kwa huyo. Hallelujah. Batimayo alichoka na hali. And that's why nilipochoka, tulizaliwa maskini. Alipochoka na umaskini, Mungu amejibu na amekuja kwangu. Mimi si kijana by the way, vile mnaniona. Usione kama ni kijana. Mimi niko na watu wengi. Wangu ni wakubwa. Na kwa hivyo hebu nikwambie, saa hii niko free. Ninakula pesa. Hii niko live, eh? Sawa. Lakini hebu nikwambie, hakuna kitu kizuri kukaa na Yesu. Nilipojua kwamba Yesu amebadilisha maisha yangu, nilipofunguka macho, nikajua kwa Yesu kuna kila kitu. Kuna kila kitu. Yesu ni wa kila kitu. Hakuna kitu ambao hakipatikani kwake. Think of it. Unaweza kwenda degree yoyote. Unaweza kwenda any level kama una Yesu. Asikiza, kuna kitu Batimayo alifanya nikampenda. Maandiko yanasema alipopokea kuona, hakurudi nyumbani. Haleluya. Hakurudi nyumbani. Batimayo alimfuata Yesu. Sikia mtu wa Mungu, kama Yesu amekutembelea, wewe ulikuwa maskini akakupa pesa, pesa zako nenda naye na Yesu. Aje kuiba fungu la 10 hapa. Fungu. Pastor, washirika hawa washirika wameiba mshahara yetu. Unajua fungu la 10 ni mshahara wa mchungaji. Ukikosa kutoa, fikiria yule bosi yako akose kulipa. Utaenda kumudai. Si ndio? Bosi yake, wewe umeajiriwa. Bosi aende akose kukulipa. Si utaenda kusema amekataa na pesa yako. Fikiria vile saa hii na mwaka jasho. Nahitaji kula na wewe hutaki kutoa. Na Mungu amekubariki. Na ndio sababu unaona watu wengine nywele zao wanaweka nywele na pesa ya tithe. Pesa ya tithe unaweka kwa kichwa. Baada ya wiki moja kinaanza kukwara, kukwara, kukwara. Ndio sababu wengine mnapatwa na allergy ya huku. Maana mnajipaka mafuta ya pesa ya Mungu. Unanunua nguo, ukifika kwa nyumba inaliwa na panya. Fuata Yesu na mali yako. Yesu akikubariki, Yesu akikufungua macho, Yesu akikuonesha urithi wako, nenda na Yesu. Nenda na Yesu. Fuata Yesu. Maandiko yanasema akamfuata Yesu. Haleluya. Napenda kumfuata Yesu. Hakuna kitu kizuri kumtumikia Mungu na mali ambayo Mungu amekupa. Hakuna kitu kizuri. Huwa anasema in my church ni mimi the greatest tither. Tither. Wewe huwezi kunishinda. Maana ile mshahara yangu ndio natoa tu. Hata kama ni 2,000. Ukitoa 200,000, mimi nikitoa 2, mimi ni mkubwa. Maana si Mungu amekubariki na hiyo. Si utoe hiyo.
Sio support kazi ya Mungu. Support. Enda na Yesu. Yesu kila atahitaji mpatie. Amen. Sasa huyu mhubiri ni wa wapi? Ni wa huko. Bwana Yesu asifiwe. Sikizeni watu wa Mungu. Mungu atakapokutembelea usimsahau. Hiyo Biblia inasema kwamba usimsahau Mungu wako. Usimsahau. Mkumbuke Mungu na mali yako. Kipawa ulio nacho wacha kimtukuze Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Nitamaliza na hii. Nitapeana mfano wa watu wawili na nimalize. Kulikuwa na mhubiri alikuwa na crusade kubwa. Watu walikuwa na pona, vipofu walikuwa naona, viwete walikuwa natembea. Na vipofu wawili wakaenda hapo kupona. Na kwa kweli Mungu akafanya muujiza wakapona. Wa kwanza akasema, na kwa sababu nimeona, ninaenda klabu. Naenda kuona vile wandada na wanaume wanacheza disco. Kwa hivyo alikimbia kwa mbaa. Nyakati zile zilikuwa ni wakati wa jukebox. Zile walikuwa naweka mashilingi. Alafu nachagua ile rekodi unataka. Jamaa akacheza, akacheza usiku wote. Si anaona watu wakicheza, anafurahia kuona ya kwamba saa hii anaona watu. Asubuhi ilipofika, macho akazima, hakuona tena. Lakini yule mwingine alipojua nimeona, alikimbia kanisani. Akasema nimepata muujiza, ninaweza kujisomea Biblia, ninaweza kuelewa na mambo. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, muujiza wako udumishe katika nyumba ya Mungu. Muujiza wako, ukitaka muujiza wako udumu, usiache kufuata Yesu. Nataka saa hii Yesu atutembelee. Nataka tusimame kwa miguu yetu. Sijui ni hali gani ambao uko ndani. Sijui ni shida gani ambayo imesumbua moyo wako. Nataka Yesu akuje katika maisha yako. Yesu hayuko mbali, atakufikia saa hii. Naamini ya kwamba Yesu atakufikia. Kuna Mungu anayekujali. Kuna Mungu anayekupenda. Kama alikutana na hitaji ya Batimayo, hata hitaji yako atakutana nayo. Kama alikutana na hali yake, hata hali yako Bwana atakutana nayo. Nataka uinue mikono yako mbele zake Bwana. Nataka uinue mikono yako, mwambie Bwana, niko hapa. Ninajua kwamba sijasahaulika katika ufalme wako. Sijasahaulika katika mahesabu yako. Yesu, kama ulikutana na hitaji ya Batimayo, kama Batimayo alikuguza, kama Batimayo alikuita ukaitika, hata mchana wa leo Yesu ninakuita. Hali yangu si ngumu, hali yangu si kali sana kuliko ya Batimayo. Ninajua unaweza kunifikia. Inua sauti yako mbele zake Bwana. Paza sauti kwa Bwana. Wacha Bwana asikie sauti ya tofauti kama vile ilikuwa ya Batimayo. Hebu ikaweze kuwa tofauti kwa jina la Yesu. Iwe ni hali ya kijamii, iwe ni hali ya kipesa, iwe ni hali ya kibiashara, iwe ni hali gani ambayo unapitia, Yesu yuko hapa. Anataka kugusa mtu, anataka kubadilisha maisha ya mtu. Maisha na historia ya Batimayo ilibadilika alipokwenda kwa Yesu. Naomba Yesu aguze maisha yako. Yesu, guza maisha yao. Watu wako ndio hawa. Yesu, watu wako ndio hawa. Wameinua mikono yao, shida zao ziafisika kwako. Bwana wafikie, Bwana wafikie, Bwana wafikie, Bwana wafikie, Bwana wafikie kwa jina la Yesu.
Nainuka kinyume na kila hali, kila ugumu wa maisha, kila kung'ang'ana, kila aibu, kila mateso, kila kudharauliwa na kuonewa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, shakataha. Kuna mtu anafikiwa siku ya leo. Kuna mtu Bwana anamtembelea. Uwepo wa Bwana umejaa hapa wa kuleta tofauti katika maisha ya mtu. Inua sauti yako, inua imani yako, amini Bwana atatenda. Amini Bwana atatenda. Shakataya lababo zokotaya lababo zika zeke boroborobo shantalalala zeketelebozaya zeketaya lababoze. Kwa jina la Yesu, kila ngome imekushika, kila njia ambayo imefungwa ili usifanikiwe maishani, usiendelee, ili usifike katika kiwango nataka ufike na Mungu anataka ufike, kwa jina la Yesu naondoa hizo vikwazo, naondoa hizo vizuizi katika jina la Yesu. Nakataa kukwama mahali pamoja kibiashara, kukwama mahali pamoja kibiashara, kukwama mahali pamoja kihuduma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa kukwama ninakukemea, achilia maisha ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Natangaza baraka za watu hawa ziwafikie, macho yao yaone kile Bwana amewaitia kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri, kwa sababu Yesu anatenda. Yesu ametenda kwa maisha yako. Tukiwa katika hali hiyo, unasema mchungaji, ndio huenda watu wasinielewe, lakini mimi najielewa. Nimekaa hali moja kwa siku nyingi, nimeteseka ya kutosha. Hali ambao ninayepitia, maisha ambao napitia ni maisha haifurahishi. Na nataka Bwana anitembelee leo. Nataka Bwana abadilishe maisha yangu. Kama uko hapo na hiyo ndiyo ombi la moyo wako, inua mkono wako mahali ulipo. Inua kabisa. Inua kabisa. Inua kabisa. Oh, shakatayaba. Yesu anabadilisha maisha. Yesu anabadilisha maisha. Yeketayamo. Bwana, ona mikono ya watu wako. Wewe uliambia Musa, umesikia kilio cha wana wa Israeli, umeona mateso yao na umeshuka ili wakomboe. Bwana, shuka kwa ajili ya huyu dada. Shuka katika hali zake za maisha. Shuka katika ugumu ambao anapitia. Shuka katika hali yake ya kifedha. Shuka katika hali yake ya kibiashara. Shuka katika hali yake ya kijamii. Shuka. Oh, shakatayaba. Bwana shuka. Bwana shuka. Bwana shuka kwa ajili yake. Bwana asilie tena. Bwana asilie tena huyu ndugu kwa jina la Yesu. Batimayo hakulia tena kama vile ilifanyika na Batimayo. Asilie tena. Baraka zako ziwe juu ya maisha yake. Mbingu ifunguke kwa ajili ya maisha yake. Msaada utokao kwako mfikie. Aibu yake imwondokee. Mfunike na utukufu wako. Mfunike na sifa zako. Lete mabadiliko ya kipekee ili jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu imetendeka.
Sema amen.